Taarifa za kuaminika kutoka Afrika Kusini zimethibitisha kuwa uongozi wa klabu ya Kaizer Chiefs umeanza mazungumzo na Young Africans kupata saini ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans raia wa Kongo huyu Maxi Mpia Nzengeli. Uongozi wa juu wa klabu hiyo umeridhishwa na kiwango chake na unaamini ni mtu sahihi sana kwao. Tunafahamu Max bado ana kandarasi Young Africans na tayari walikwisha anza mazungumzo ya kumuongezea zaidi mkataba. Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji hatari sana ambao kwa msimu ulioisha aliweza kuonyesha kiwango kizuri sana hususan akitengeneza ule mfumo wa mapu ule Maxi Mpia Nzengeli, Aziz Ki pia na Pacome Zouzoua waliweza kutengeneza kitu fulani vya amazing ambacho kilikuwa kinawapa faida Young Africans moja kwa moja, anaona mchango mkubwa katika kusababisha ubingwa. Tukumbuka sasa katika msimu huu mpya, tukumbuka klabu ya Simba imeweza kuongeza wachezaji katika eneo lake, ambapo katika eneo hilo bana tumepata mjumuiko pia wa Chama ambaye pia anakwenda kuleta upinzani katika upande huo. Pia Prince Dube katika upande wa hiyo mapu nzima amekuja pia kuongezeka hapo, ambapo klabu ya Young Africans kwa sasa inaona kwamba ni vyema huenda ikaanza kufikiria wazo hili la kuweza kumpunguza na moja kwa moja akajiunga na Kaizer Chiefs kutokana na namna ambavyo klabu Young Africans ni tajiri wa wachezaji katika eneo hilo la mbele, katika safu ya mbele, safu hiyo ya mbele wapo vizuri kabisa na wana wachezaji wa kutosha, kwa sababu wameongeza wachezaji. Hivyo basi huenda Young Africans wakakubali ombi hili. Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao kwa upande wangu mimi naona klabu ya Young Africans ni vyema isianze rasmi kumuondosha aondoke. Mimi kama Jebison Paul ninaona kwamba ni bora wambakize tu aendelee kubaki hapo katika viunga vya Young Africans, sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemeo sana. Endapo mmoja akipata majeraha basi huyu atakuwa anashika nafasi. Basi Mwamba ni mmoja kati ya miongoni mwa wachezaji hatari sana Maxi Mpia Nzengeli. Nakumbuka alivyokuja, alikuja na alikiwasha moto sana na watu walimkubali, lakini kwa sasa inasadikika kuwa miamba yote ya Kaizer Chiefs inamhitaji, imegonga hodi na imeshakwisha kufanya mazungumzo na yeye ili kusudi aweze kujiunga na miamba hiyo, na bila shaka watamshawishi vya kutosha ili kusudi aweze kumwaga wino. Kumbuka wapo huko huko South Africa, wapo huko huko, yani wanaonana live, kila kitu kipo sawa kabisa. Uongozi mzima wa Young Africans upo huko pia na Maxi Mpia Nzengeli yupo huko huko, yani ni kumuita tu chapo, anafanya mazungumzo fresh kama kawaida.